E bwana, wasanii wa Bongo wamepata bahati ya kuchaguliwa na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Ametoa Spotify playlist yake ya nyimbo 25 za wasanii wa Afrika ambazo anazikubali, ambayo ameipa jina la Safari Zangu. E bwana, unaambiwa mgeni karibu mwenyeji apone, na hii yote imedhihirisha kwa makamu wa rais wa Marekani Kamala baada tu ya kuwachagua wasanii kadhaa wakiwemo wasanii wa Tanzania ambao nyimbo zao zitaweza kusikika kitaifa na kimataifa. Nchi ya Ghana, Tanzania na Zambia kama sehemu ya kukuza mziki na kuwapa hamasa zaidi wasanii wa Afrika wakati huu ambapo anafanya ziara katika nchi hizi tatu ndani ya wiki hii, ambapo ameweza kuitembelea Afrika na nchi kadhaa ambazo ataweza kuzitembelea nikiwemo Tanzania. Na hivi sasa unaambiwa wasanii kadhaa kutoka Tanzania tayari wapo kwenye listi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Marekani Kamala, baada tu ya kutoa orodha ya nyimbo ambazo anazikubali sana, ikiwemo nyimbo ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize ambayo siku ya leo imeweza kuachiwa video yake. Mtandao maarufu wa Billboard umehitaji orodha hiyo ya wasanii wa nchi hizi tatu na nyimbo zao ambazo wapenzi wa muziki duniani wanaweza kusikiliza kupitia Spotify na platformu nyingine, lengo likiwa ni kukuza wasanii na mdundo wa Kiafrika hususan kutoka kwa wasanii wa Ghana, Tanzania na Zambia. Na hii yote inadhihirisha kwamba mwenyeji apone, mgeni akaribie. Wasanii wa Tanzania ambao wamo kwenye orodha hiyo ni pamoja na Harmonize na wimbo wake mpya ambao video yake imeachiwa rasmi leo ya Single Again. Pia Zuchu, msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi na nyimbo yake ya Utaniua. Alikiba, nyimbo ambayo imetamba sana kwa sasa ya Mahaba pamoja na video ambayo ameweza kuachiwa hivi karibuni. Lakini pia Jay Melody, nyimbo yake ya Sawa, na Mbosso huyu naye kutoka lebo ya WCB Wasafi, nyimbo yake ya Shetani, pamoja na Jux na Marioo ambao waliweza kushirikiana nyimbo hii ya Nice Kiss. Darassa Nobody ambaye ni kijana ambaye aliweza kutamba sana na nyimbo kadhaa hivi kipindi cha nyuma. Marioo pamoja na Aba Alone, nyimbo hii Alone ambayo imetamba sana, na pia Platform na Marioo nyimbo hii ya Fall. Hao ni wasanii ambao hadi sasa tayari washaingia kwenye listi ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ambaye anasikiliza nyimbo zake na pia amesema kwamba ni nyimbo pendwa sana kwa upande wake na atawasapoti wasanii hawa kutoka nchi tatu kama ambavyo ameweza kuziorodhesha. Tayari Kamala ametua Ghana tangu jana, ambapo pamoja na mengine anayoyapenda kipaumbele kwenye ziara yake ikiwemo maendeleo ya kiuchumi, mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula na ongezeko la idadi ya vijana. Pia anatarajia kukutana na wasanii wa Kiafrika ikiwemo wale ambapo wapo kwenye playlist yake ili kuongea nao na kuona namna bora ya kuufikisha mziki wao kwenye masoko makubwa ya mziki wa Marekani. Hii ni furaha kubwa kwa wasanii wa Kibongo, hii ni furaha kubwa kwa mziki wa Tanzania baada tu ya makamu wa rais wa Marekani Kamala kudhihirisha kwamba anaukubali mziki wa Afrika na pia mziki wa Kitanzania, ambapo wasanii kadhaa tayari wapo kwenye listi ya wasanii wale ambao anawapenda. Siku zote watu wanasema mgeni karibu mwenyeji apone, na hii inadhihirisha wazi kabisa kwamba baada tu ya ujio wa Afrika Kamala, hatimaye wasanii wa Kibongo pamoja na Ghana, Zambia tayari washanufaika na ujio wake, na hii hupelekea wakatangazwa kitaifa na kimataifa baada tu ya kuonesha viwango walivyokuwa navyo. Na msanii kubwa ambaye hadi hivi sasa amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuachia ngoma yake ni Harmonize, ambayo ngoma ya Single Again baada tu ya kuachia video yake imepepea na hadi kuchaguliwa kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambazo amezipenda sana makamu wa rais. Harmonize, Alikiba, Marioo, Official Zuchu, Juma Jux, Darassa, Mbosso, Lil Melody, Jay Melody, Platform ni miongoni mwa wasanii pendwa kabisa Tanzania ambao hivi sasa wameshaingia kwenye orodha ya makamu wa rais wa Marekani Kamala. Hii ni furaha kwa mashabiki wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia ni furaha na Ni pongezi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Marekani ambaye pia ameshaona vipaji vya vijana hawa wa Kitanzania, especially Harmonize, Jay Melody ambaye ni miongoni mwa wasanii pendwa kabisa na vijana ambao wameingia kwenye game la muziki wa Bongo Flava, na hivi sasa ameshatajwa kwenye listi ya nyimbo 25 ambazo makamu wa rais wa Marekani Kamala anazisikiliza. Utahisi ni furaha iliyoje kwa wasanii hawa baada tu ya kuorodhesha kwenye Billboard nyimbo ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais anazisikiliza, lakini pia zimeongezewa ujuzi au zimeongezewa sapoti kwa kutembezwa sehemu mbalimbali zikiwemo Spotify na sehemu nyingi ambazo watu wengi ambao wanaungana na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Marekani kuzipenda nyimbo hizi kama yeye ambavyo amezipenda. Mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava pamoja na mashabiki wa wasanii hao ambao tayari wapo kwenye listi ya Kamala wamefurahishwa mno na kumpongeza makamu wa rais kwamba kwa ujio wake ameweza kuleta neema kwa wasanii hawa, na huenda tukaweza kuona kwamba wakifanya kolabo na wasanii wakubwa nje ya Tanzania. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, ni kukumbushe tu uweze kubonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele. Na hii yote imekuja tu baada tu ya wasanii hawa kadhaa wakichaguliwa, wasanii wa Kitanzania wakichaguliwa kama ni wasanii pendwa kabisa ambao nyimbo zao zinasikilizwa. Kwa nini wasanii wengine hawajachaguliwa? Na mojawapo ya msanii mkubwa ambaye hadi sasa nyimbo yake haijaingia kwenye orodha hii ya nyimbo 25 ni Diamond Platnumz. Kwa nini? Endelea kusikiliza hapa hapa katika channel yetu pendwa ya Maks Media, lakini pia utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo na trend kwenye mitandao ya kijamii, na ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Bwana Kamala amefanya vitu vikubwa sana kwa wasanii hawa, na kusikilizwa tu na Billboard au orodha ya Billboard kutoa nyimbo zao 25 ambazo makamu wa rais anazisikiliza na ni nyimbo pendwa, na huenda ikawa ni chachu ya mafanikio kwa wasanii hawa. Una kipi cha kuongezea kwa hiki ambacho tayari kishaoneshwa kwamba wasanii hawa kadhaa ambao tayari nilishakuelezesha kwamba tayari washakuwa chaguo la mama Kamala, rais, makamu rais wa Marekani ambaye amefika hivi karibuni Afrika, na nchi kadhaa ambazo tayari kashaitembelea ni nchi ya Ghana, na huko ndipo alipoweza kutoa listi ya wasanii ambao anawapenda.